Ndoa nyingi zinakabiliwa na tishio la kusambaratika katika kijiji cha Nyamasare katika kata ndogo ya Nyakimango, kaunti ya Migori. Hii ni baada ya baadhi ya wakulima wa tumbaku na miwa kutorokea kwenye vivutio vya kibiashara punde tu wakipata pesa ya mazao yao.
Na wanaume hao wanadaiwa kurudi baada ya wiki 3 au mwezi 1 wakiwa wameoa wanawake wengine. James Latano alikutana nao, hiki ndio kilio chao.
Wakazi wa Nyamasare wanategemea tumbako na miwa kama huyu amepanda miwa hapa nyuma. Hiki ndicho kitega uchumi katika eneo hili, na bila shaka wako na changamoto tofauti ikilingana kwamba wanaume wakishauza miwa na tumbako wanapotelea mjini.
Na wakati hiyo inapatikana kama hata kuna chakula kwa nyumba, wewe ndio unazunguka zunguka kama unatafuta chakula watoto wakule. Yakikuja za zingine akirudi anarudi na mama. Na huyo mama kama unauliza sasa mbona umeoa, anasema hiyo ni nini yake, bajeti yake sio yako. Baadaye sasa hizo manini pesa ya tobacco ama ya miwa ikiisha, huyo mama tena anaenda. Sasa amekuacha hapo vacant.
Akina mama hao wanadokeza kwamba Migori na Awendo ndiyo vituo vya biashara ambapo wanaume hao wanapotelea na kuachia jukumu ya kulea watoto. Licha ya familia nyingi kusambaratika katika eneo hili, akina mama hao wanaishi wakiogopa kuambukizwa maradhi ya ukimwi.
Unapata mwanaume anapotea na pesa, wewe unabaki na njaa. Ambako pia hivyo hivyo tu akipata pesa na hata anaenda nje anamaliza hata miezi 2, anarudi mkono tupu. Sasa sisi kama wanawake tunaumia sana.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Kanyamkago, kaunti ya Migori, naitwa James Latano.